Kumeibuka utata kuhusu uendelezaji wa ufukwe wa Coco eneo la Osterbay, lakini leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik amesema ana matumaini kuwa mgogoro huo unayoihusisha kampuni ya Q Enterprise utamalizika. Hata hivyo, maslahi ya wananchi kulitumia eneo la ufukwe wa Coco chini ya mradi huo mpya limezua mjadala mkali. Suala hilo lilifikishwa mahakamani baada ya pande mbili husika kushindwa kuelewana.
Ni wananchi wanatakiwa wawe na uhuru nayo hiyo fukwe. Sasa huko nyuma mwaka 2007 manispaa ya Kinondoni waliingia mkataba na kampuni inaitwa Q Consult ya namna ya kuboresha lile eneo ili litoe huduma za Q Consult. Walipoingia mkataba na manispaa ya Kinondoni hakutekeleza yale ambayo waliahidiana katika mkataba. Bahati mbaya mkataba wao mimi sijauona, lakini kwa mujibu wa manispaa ya Kinondoni wanasema hakutimiza yale masharti waliokubaliana. Nadhani muda ukaenda, hafanyi chochote, wale wakaamua kumfutia mkataba. Walipofuta mkataba akaenda mahakamani kwamba hawa wamevunja contract, mimi niliingia nao mkataba lakini wamenivunjia. Kwa mujibu wa sijui sheria zao wanajua huko. Kesi imeunguruma, ndio ikawa imetolewa hukumu kwamba yule Q Consult arejeshewe eneo lile, mkataba umevunjwa kinyume cha sheria, lakini vile vile alipwe fidia. Sasa baada ya ile hukumu kutoka, manispaa kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wakawa wamekata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama iliyomrejeshea haki Q Consult. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza rufaa iko kule, haijatolewa.
Sadik amesema kuna haja ya kampuni hiyo ikaliacha eneo hilo kwa maslahi ya taifa.
Ni fukwe mali ya wananchi. Hata kama mahakama imekuona kisheria umeshinda, si unachanganya na zako, unatumia busara. Walio wengi wanasemaje? Wanaona nini? Na mpaka rais mkuu wa nchi ametolea tamko kwamba bwana, zile ni sehemu za watu kufanya burudani wanaoona inawafaa wao kwenye hiyo beach. Sasa inapomilikishwa kwa mtu mmoja ni matatizo. Nadhani angetumia busara tu, bwana, pamoja hata kama nimeshinda kesi niwarejeshee wananchi wenyewe waitumie wanavyotaka. Sasa mwenzetu kang'ang'ana mahakamani, lakini na sisi tumeapili. Maana ya kukata rufaa ni kwamba tuna mategemeo ya kushinda, vinginevyo tusingekata rufaa. Kwa hiyo siku si nyingi sana huko tulikokata rufaa, mahakama kuu kama itamaliza kesi hiyo, basi TIB watawakopesha Kinondoni, Kinondoni wapatengeneze kufuatana na michoro ambayo wanadhani itakuwa ni ya burudani kwa wananchi. Si tuna imani tutashinda tulio wengi, vinginevyo tusingekata.